Sasa tunaelekea Nyeri kwake Martin Munene atupashe mengi kuhusu hawa watu wawili ambao tunaarifiwa wametoroka kutoka kwenye karantini. Wameshanaswa ama bado?
Naam, asante sana. Na bila shaka shughuli ya kuwatafuta wawili hawa inaendelea. Tumeweza kuzungumza hapo awali na kamishna wa kaunti hii ya Nyeri Loyford Kibaara, na akaweza kutueleza kwamba mikakati ambayo wameweka watahakikisha kwamba watu hawa wameweza kukamatwa, manake anasema kwamba ni watu ambao wanajulikana, na tuweze tukusikia jinsi yeye alivyosema kuhusu suala hili ili tujue ni mikakati gani ambayo wameweka.
They are well known, and the police or the head of the police station in Kieni East is pursuing the two because we have the details. Well, what I may wish to clarify is that these people were not in quarantine because they were sick. They were in quarantine because they were not able to abide by the rules and the regulations.
Naam, akisema kwamba wawili hawa hata kama walikuwa wamewekwa katika eneo la karantini haimaanishi kwamba walikuwa na maradhi. Walishikwa wakati ambao hawafai kuwa nje na basi wakakamatwa, na mahakama ikasema kwamba wanafaa kuwekwa ama kupelekwa eneo la karantini. Lakini pia vile vile kamishna huyu amesema kwamba walikuwa na changamoto nyingine ambao walikuwa na watu ambao ni 19 katika eneo lile la karantini, na serikali imesema kwamba hawawezi weka watu zaidi ya 20 katika kituo kimoja. Hivyo basi wameweka mikakati ingine zaidi ya kuhakikisha kwamba wako na maeneo ambayo watu wakikamatwa ama watu wakihitaji kupelekwa karantini watapelekwa, ikiwa ni pamoja na shule ya kuwafunza walimu ya Kagumo na ile ya Kamwenja, wakisema kwamba wanaendelea tu. Lakini mbali na hayo, niseme kwamba kuhusu wawili hawa wanasema kwamba watahakikisha kwamba watu hao wamekamatwa, na anasema kwamba ukipelekwa katika eneo la karantini hakuna haja ya kujaribu kupotea, manake unajulikana, serikali inajua we ni nani na watatafuta na watakupata. Hivyo basi wanasema ukipatikana basi utakuwa uko na shida zaidi ya shida ambayo ulikuwa nayo hapo awali. Pia niseme kwamba katika kaunti ya Nyeri tumeweza kufahamishwa kwamba na kamishna huyu kuna mtu mmoja ambaye wanamwangalia na ameweza kuchukuliwa ama chembe chembe zake zimeweza kuchukuliwa ili aweze kupimwa kuhakikisha kwamba hana maradhi haya. Inasemekana mmoja huyu aliweza kupatikana akiwa na dalili za maradhi haya ya corona na ameweza kupelekwa katika hospitali ya Mount Kenya ama Mlima Kenya, na ako pale akisubiri matokeo ya chembe chembe zake ili waweze kujua ama yeye ni mtu ambaye ana maradhi haya au la. Basi kutoka kwangu narejesha kwako katika nikiwa kaunti ya Nyeri, narejesha kwako studio, tukiwa tunasubiri tuweze kujua ama huyu mtu atakuwa sawa au la. Lakini kando na hayo, serikali ya kaunti ya Nyeri pamoja na serikali kuu katika kaunti ya Nyeri inasema inaendelea tu kuhakikisha kwamba wako na maeneo hata Mount Kenya ama hospitali ya Mlima Kenya ikijaa, wako na maeneo mengine ambapo wanaweza peleka watu ambao watakuwa na maradhi haya, kwa mfano hospitali ya Mukurweini. Mimi ni Martin Munene, kazi kwako.
Kazi kwangu bila shaka.